Moja. Na hatimaye mashindano makubwa zaidi ya 22 ya Qur'ani tukufu Afrika yamezinduliwa na mgeni rasmi Makamu wa Pili wa Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Mheshimiwa Hemedi Suleiman Abdallah, leo tarehe 20 mwezi wa 3 mwaka huu wa 2022.
Katika mashindano haya makubwa ya Qur'ani tukufu Afrika, ambayo mashindano haya kwa kawaida yanafanyika kila mwaka katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao insha Allah penye uhai tunautarajia ndani ya siku chache zijazo. Mwenyezi Mungu akulipeni kheri nyote kwa kweli. Aidha, napenda kuchukua nafasi hii kuipongeza taasisi ya Al-Hikma Foundation kwa kuandaa mashindano haya makubwa, si kwa Afrika tu bali kwa dunia nzima. Ndugu zangu Waislamu, taarifa ya mashindano haya ya Afrika zimeenea kila pahala ulimwenguni kwa jinsi Waislamu wanavyojitokeza kwa wingi kuungana na waandaaji wa mashindano haya kwa kuwashuhudia vijana wetu wa Kiislamu kwa namna ambavyo walivyokihifadhi kitabu cha Mwenyezi Mungu mtukufu, na kwa ushahidi wa wazi kabisa tumejionea wenyewe ni kwa jinsi gani vijana wetu hawa kwa namna wanavyoshajihika katika kusoma na kuhifadhi Qur'an. Kwa hakika mashindano haya ni ya kupigiwa mfano. Hongereni sana. Ndugu Waislamu, kwa namna ya kipekee napenda kuwapongeza kwa dhati wale wote kwa namna moja ama nyingine ambao wamejitokeza katika kufanikisha kwa kile ambacho Mwenyezi Mungu amewaruzuku ili kitabu hichi kitukufu kiweze kusomwa vizuri. Binafsi nimefarijika sana kwa namna ambavyo jitihada hizi zinaendelea kufanyika. Inshallah Mwenyezi Mungu awabariki katika maisha yao yote ya duniani na akhera, na wajalie wawe katika viongozi wema wa nchi yetu hapo baadaye, wenye lengo la kusaidia Uislamu wetu uendelee kusimama vizuri zaidi. Ndugu Waislamu, tumekuwa tukielezwa na mashehe wetu kwamba faida ya kusoma Qur'an, kuisomesha na kuihifadhi ni nyingi sana, pamoja na hadithi zake. Lakini kwa mnasaba wa shughuli hii ya leo nitanukuu hadithi chache tu kama ilivyopokelewa kutoka kwa Uthman bin Affan, radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake, kwamba Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, rehma na amani ziwe juu yake, amesema, mbora wenu ni yule mwenye kujifunza Qur'an kisha akaifundisha. Imepokelewa na Abu Hurairah. Aidha, imepokelewa kutoka kwa Anas bin Malik radhiallahu anhu kwamba Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani ziwe juu yake, amesema, Allah nao watu wake katika wanadamu. Masahaba wakamuuliza, E Muhammad, ewe Mtume wa Allah, ni akina nani hao? Akasema, watu wa Qur'an ni watu wa Allah na ni wateule wake. Imepokelewa na Ahmad bin Abu Mujah. Sambamba na hayo, ziko hadithi nyingi na ziko aya nyingi zimeeleza umuhimu, pamoja na mashekhe wetu ambao walitangulia hapa Kuyaeleza vizuri umuhimu wa kuitunza na kuisoma Qur'ani na faida zake. Nilikuwa na msikiliza shekhe wangu hapa, ndugu yangu Shekhe Nuruddin Kishki alitoa hadithi ambayo imeeleza kwamba ukitaka maisha bora duniani basi soma Qur'an, na ukitaka maisha bora ya akhera basi hifadhi Qur'an. Lakini ukiyataka yote mawili, hifadhi na Qur'an. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba kila kitu kizuri kinatokana na msingi mzuri wa kuhifadhi Qur'an. Kwa hiyo juhudi hizi ambazo zinafanyika kutoka kwa wadau mbalimbali wakiwemo mashehe wetu, lakini pia wafadhili wetu, ni jambo ambalo tunaamini sana litakuwa na tija kubwa hapa duniani, lakini pia litakuwa na tija kubwa kwenye maisha yetu ya milele kesho akhera. Tumuombe Mwenyezi Mungu atuwafikishe katika hilo. Ndugu zangu Waislamu, kwa upande mwingine, maelezo ya Rais wa Al-Hikma Foundation Sheikh Said Abdul Qadir na yale ya mkurugenzi mkuu Sheikh Nuruddin Kishki wameyaeleza mengi yanayofanywa na taasisi hii. Sambamba na mashindano haya ya Qur'an, taasisi hii ya Al-Hikma pia imejikita katika masuala mazima ya uimarishaji wa elimu, afya, hata kusimamia walimu wa madrasa na maimamu wa misikiti wanayoisimamia. Kwa hakika mambo haya ni ya kupigiwa mfano na ni ya kuigwa na taasisi nyingine ili jamii yetu izidi kupata maendeleo endelevu na kuweza kukuza na kuboresha hali ya maisha ya jamii inayotuzunguka.
Mashindano haya ili kuleta mwamko wa kiqurani katika rika zote. Na mwenye macho haambiwi tazama, na mwenye masikio pia haambiwi sikia. Tangia mashindano ya Qur'an yaanze katika nchi hii ya Tanzania, nchi iliyobarikiwa, naweza nikasema Tanzania ni katika nchi zilizobarikiwa, na naamini kabisa na natamani hivyo nchi yetu iwe nchi nambari moja kwa kubarikiwa, kwa sababu nchi zote duniani wanashangaa kuona mashindano ya Qur'ani kufanyika Tanzania katika namna tofauti tofauti, lakini pia wanashangaa mwamko wa kiqur'ani uliopo katika nchi hii ya Tanzania. Na alhamdulillah, Mheshimiwa mgeni rasmi, tumefanikiwa. Taasisi zote, jumuiya zote, madrasa zote zinazoandaa mashindano ya Qur'an hapa Tanzania tumefanikiwa kuleta mwamko wa kiqur'ani na mageuzi ya kiqur'ani. Idadi ya wanaosoma Qur'ani na kuhifadhi Qur'ani kwa sasa imekuwa kubwa mno. Kumbukumbu yangu dhaifu inanituma miaka 10 tu hapa nyuma, katika mwezi mtukufu wa Ramadhani tulikuwa tukikodi maimamu kutoka Mombasa, lakini leo Wakenya wanatuomba sisi maimamu wakati wa Ramadhani. Kwa hiyo nataka watu wote wasikie ya kuwa tunaandaa mashindano ya Qur'ani ili kuirejesha jamii katika Qur'ani, ili kuishawishi jamii iipende Qur'ani, iisome Qur'ani na isomeshe Qur'ani. Kwani Bwana Mtume anasema khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu. Zawadi kuu ya mwaka huu kwa mshindi wa kwanza atakayeshinda katika nchi 22, Tanzania ikiwa ina washiriki wawili, Tanzania bara mshiriki mmoja na Tanzania visiwani mshiriki mmoja. Na mimi naomba Allah safari hii ajalie mshindi atoke Tanzania. Au dhambi jamani? Sisi tunamuomba Mungu atupe ushindi, hatuchakachui jamani, ila dua zipo, tutaomba. Milioni 20 za Kitanzania.
Ndio mshindi wa kwanza atachukua, na tuombe dua safari hii atoke hapa Tanzania, ama bara au visiwani. Tuseme amin. Lakini pia Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi watu wa Al-Hikma Foundation kwa kuwa ni watu wa Temeke, na wenyewe wanasema TMK wanaume, mashallah, Temeke ni zaidi ya university. Ukijaliwa kuishi Temeke, shekhe, wewe umeshachukua degree moja tayari. Karibuni sana Temeke jamani. Kila mwaka tunatoka kivingine. Mwaka huu tumetoka na kauli mbiu inayosema tukutane kwa mtetezi, na kuna clip zinazotrendi katika mitandao ya kijamii, basi lililoandikwa Temeke kwa mtetezi likiwa limesimama pale Mombe Yanga kituoni na likijaza watu, na kondakta akiwa msanii maarufu hapa Tanzania Mwogo Mchungu, akiwaambia watu tuwahi kwa mtetezi, tuwahi kwa mtetezi, na watu wakajaa katika basi. Mmoja katika abiria akaona huyu anatuwekea usiku, akateremka akachukua pikipiki anawahi kwa mtetezi. Klipu hizi zinarushwa sana kupitia Channel 10, na natumia fursa hii kuipongeza Channel 10 na kuishukuru kuanzia mkurugenzi mkuu na watendaji wote. Na Channel 10 itafanikiwa sana kwa kuwa imekubali kutoa wito wa Qur'ani mara kwa mara. Lakini pia klipu hii ina trendi sana kupitia katika ZBC2, wema unaoendelea, na naibashiria ZBC2 itazidi kuwa wema wenye kuendelea na itapaa juu zaidi. Tunaulizwa sana na sisi tumekula kiapo, popote tutakapoulizwa mtetezi ni nani na anapatikana wapi, tusiseme. Tukasema leo kwa kuwa utatuzindulia mashindano ya 22, wacha na mimi kama mwenyekiti nifumbue fumbo. Nifumbue nisifumbue jamani? Tuwahi kwa mtetezi. Kijana wangu mmoja jana akatengeneza, kuna katuni sasa hivi ina trendi, watu wawili wameshika kitanda, mmoja kalala katikati, kafanyeje? Sio kapigwa ngapi kwa ngapi? Vijana wakaandika ameachwa kuelekea kwa mtetezi. Mtetezi ni Qur'ani tukufu, na kwa mtetezi ni uwanja wa Mkapa, uwanja wa Taifa, tarehe 17 mwezi wa 4. Anayetaka Qur'ani iwe loya wake siku ya Kiyama, Qur'ani isimame katika mahakama ya Mungu kama mwanasheria wake na wakili wake, Qur'ani isimame naye bega kwa bega na imtetee. Tukutane kwa mtetezi tarehe 17 mwezi ujao, mwezi wa 4. Tuko tayari insha Allah? Tuseme insha Allah. Wapi tumepata jina la mtetezi? Ni kupitia kwa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama iliyosema, as-siyamu wal-Qur'anu yushaffi'ani li sahibihima yawm al-qiyamah, funga na Qur'ani hivi viwili vitakuja kuwatetea watu wao siku ya Kiyama.
Anzalnahu wa bil haqqi nazal.